Mwanamke ana nafasi kubwa sana katika hii jamii. Zile shughuli zote za nyumbani akiamua kuzimonetize, kuziconvert kuja kwenye hela, wata make a lot of money. Dunia tulionao sasa hivi, wanaume hawaoi tena wanawake wa kukaa nyumbani. Wanaume wanaoa wanawake wasaidizi. Yaani tumerudi kwenye basics ya kuumbwa kwa mwanadamu. Mwanamke ni msaidizi, sio mtu wa kusaidiwa. Kwa hiyo kama mwanamke aliyoko nyumbani anaamini yeye ni msaidizi, mimi nadhani anakiuka misingi ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtu wa kusaidiwa. Maana Mwenyezi Mungu alimsema mwanamke ni msaidizi. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakupata mafunzo haya, ambao wako nyumbani wamekaa tu wanasubiri wafanyiwe, wakumbuke siku ya mwisho watahojiwa kwamba bwana wetu ulikuumba msaidizi, mbona sasa ukakaa tu unakubali kusaidiwa?
Jamani, neno la Mungu kwa mtu yeyote aliyepotea ni upuuzi, lakini neno la Mungu kwa mtu yeyote mwenye akili timamu ni hekima, ni maarifa.
Naam. Ndio.
Sasa huyu kijana wewe umemsikiliza hapo, katumia maneno mazuri tu kabisa kwamba tutarudi kwenye asili, mwanamke akifanya kazi kwa bidii tutarudi kwenye asili yetu, si ndio?
Mm.
Lakini sasa hapa tena amekuja kugeuka kwamba Mungu hayuko, kwa sababu hapa amesema siku ya mwisho watakuja kujibu.
Mm.
Wewe unamwambiaje dada?
Ah, mimi sina kusema mengi, ila niseme tu bangi sio chai.
Eh?
Bangi sio chai na bangi sio kitu kizuri vijana. Kwa wakati mwingine mama, unaweza kuwa unamsikiliza mtu ukajua ni mzima. Hivi unajua kuna machizi smart. Ni kichaa mtu lakini yuko smart.
Dada, Dada, kumbuka yule amesoma theolojia sana.
Hivi umewahi ona mtu amesoma sana afu mwisho wa siku ameisha kuwa chizi? Hujaiona?
Ah.
Wapo. Unakuta mtu amesoma sana mpaka anachanganyikiwa. Kwa hiyo hiyo
Kwa tuseme huyu kasoma theolojia mpaka imemchanganya.
alikuwa anasoma ili msaidie nini?
Amesoma theolojia.
Yaani ili msaidie nini?
Sijajua sasa.
Sasa ndo hicho kilichomsaidia kuwa mbishi na mwisho wa siku kumtoa nje. Lakini ametoka kwenye niseme kama anachokifanya kina ukweli wa yaani kinafafanua theolojia ikoje.
Yani kwanza hiki alichokisema ni cha kweli. Lakini kule mbele amekuja kupotea kabisa huko na kusema Mungu hayupo.
Ndo theolojia ilivyo, ina maana yaani watu wanaosoma theolojia ina maana wanapingana na Mungu. Wewe kwenye Biblia nani uliambiwa kwamba kaenda nanili?
Theolojia.
Akaenda Bible school akina mitume Yohana.
Kwa mfano wanasema eti Paulo aliandika nyaraka nyingi kwa sababu alisoma sana.
Aha.
Lakini Paulo yeye anasema kwamba nalivifunga vyote nikavifanya kuwa kama mavi ili nipate elimu ya Kristo.
Okay. Na aya, basi tunashukuru kwa Paulo huyo, lakini wote kwenye Biblia waliandika nyaraka ngapi ngapi? Ukiangalia wote hao waliokuwa wanahubiri Injili, akina Petro ndio waliofanya Paulo akafanya nini?
Akaokoka.
Akaokoka. Na Yesu mwenyewe hivi alisoma chuo gani cha Biblia?
Hapana. Hapana.
Ambaye yeye ndo alimtokea sasa pale. Aliyemtokea Paulo pale. Alisoma chuo gani? Alafu baada ya pale kumwokoa akamwambia Paulo, uende sasa kwenye chuo bora kabisa ambacho nilisoma mimi cha theolojia na kutuma huko. Na mahali unaona pale Paulo baada ya kuokolewa alienda kusoma tena theolojia ili nijiendeleze.
Hapa yani mimi ndo maana nasema basi tu. Hii Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Inasemaje?
Anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndio.
Kwa nini hatuendi kanisani kutafuta miujiza? Ukienda kutafuta miujiza kuna wakati itakoma.
Naam.
Lakini ukienda kutafuta mabadiliko ya maisha yako, akili yako ifanye kazi sawa sawa mpaka unazeeka, wewe utakuwa vizuri tu.
Lakini pia hatuendi kusoma maandiko kwa ajili ya kubishana. Labda mimi kikosi kazi nikabishane na TAG au Wasabato au Mashahidi wa Yehova. Tamani kusoma Biblia ili kusaidie wewe kwanza. Sio usome Biblia tu kwamba eti uijue, itakusaidia kuwa mbishi na kumkataa Mungu. Itakusaidia uwe mbishi na kumkataa Mungu. Paulo anasemaje? Anasema maandiko, anasema andiko huua.
Roho huisha.
Ehe, anasema andiko huua, lakini si tukatafute mama.
Huwa roho huisha. Ngoja tuseme tu hivyo hivyo. Andiko huua, roho huisha.
Ehe. Huisha.
Kwa nini? Kwa sababu yani andiko kama andiko lenyewe utalisoma tu kwamba Suleiman alioa wake 700.
Ehe.
Sasa kama alioa wanawake 700 na wewe ukilisoma tu andiko lile si unalibeba 700.
Kwa hiyo nataka na wewe uwe wake 700. Unaweza kuwahudumia sasa?
Sasa roho huisha nini?
Ehe.
Anatupa akili kwamba sasa namna gani wewe utaishi kwenye wale wanawake 700, utaweza kuwalea watoto 2100 wakizaa watatu watatu, utaweza? Hiyo ndo vita kali sasa.
Kwa kweli tusisome maandiko jamani, kwa unasoma tu ehe. Kwa mfano hapa alisema hiyo andiko huwa ni Wakorintho wa pili 3 mstari wa 6, utakayetaka kupitia andiko huwa bali Roho huuisha.
Eh.
Tusisome maandiko yale tu kwamba nasoma maandiko kwa ajili ya kumpinga Mbarikiwa au nataka nikawapinge wa Sabato, nikashindane na Wasabato siku ya kuabudu ni Jumapili. Hapana, soma ya kusaidie wewe kwanza.
Alafu wewe ulikuwa mwinjilisti. Mlikuwa mna sauti ya kukoroma. Hivyo mle kwenye sauti ya kukoroma kuna kumuokoa mtu mle ndani au kuna nini? Kwa sababu watu wengi wameenda kujifunza kukoroma.
Unaitwa
Biblia inasema hivi, tunaongea kawaida, lakini akifika mahali Biblia inasema, yani hadi kichwa kinaniuma,
unamwona anabadilika automatic.
hadi kichwa kinaniuma hapa eh.
Unamwona anabadilika kwa macho yako. Hiyo sauti ya kukoroma ikiwa na uwezo wa Mungu sasa, na penyewe haibadiliki ile ya kusema kwamba mimi naamini mtu ambaye anakuwa na sauti kubwa mara nyingi huwe ni mtu wa kuomba sana. Yaani ni mtu wa kuomba sana, kubibiza, inakuwa inapotea. Lakini sio yule ambaye una change tu kabisa, ni tunakuona alafu na maisha yako hayasomi kwamba anaweza kumsaidia mtu, unaishi vyovyote, hayawezi kuokoa. Lakini hiyo sauti itakuwa vizuri zaidi na mamlaka zaidi endapo ikiwa inapushiwa na maisha.
Maisha yako,
Maisha yako yanakuwa ndo yana back up ile sauti itakuwa nzuri zaidi.
ehe, nguvu ya maisha yako ndio iongee, kwa sababu kuna wakati mtoto akifanya upumbavu huwezi kusema wewe jamani, jamani, acha.
Yeah.
Kwa ile hasira iliyoko ndani yako ndio ambayo inatumia kumkemea yule mtoto.
Yeah. Sio kama tunakataa labda wenye sauti kubwa, hiyo sauti kubwa hiyo iambatane na maisha yako.
Aa, inasukumwa na nini?
Lakini sio uwe tu ni unakoroma, lakini unakuta una maisha mabaya. Unajua ukiwa na maisha ya alafu mtaani kwenu au kwenye familia, alafu ukawa na sauti kubwa na ubili na matemate yanatoka humu vile matemate humu, inatia kinyaa zaidi, alafu maisha yakiwa hayasomi, yaani unakuwa unachefua.
Biblia inasema, Biblia inasema.
Kwa hiyo unakuwa unaongea pale watu wanakuwa wanafanya ni maisha hayasomi.
Wanafanya hivi, unakuta wanafanya hivi ili ufute, wanakuta umekaza na Biblia inasema.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu naona wakaribia na kwa Bwana Yesu asifiwe, unashangaa anaanza kukukwepa. Nini? Maisha hayasomi, jumlisha na yale mate, unakuwa unachefua sasa.
Mimi ni mshauri tu kwamba huyu anayesema kwamba kasoma theolojia, huku alikokuwa naongelea akili zake zilikuwa timamu, lakini kile alichoenda kukibeba kile sio timamu. Hiyo theolojia anayosema amesoma, sio amesoma nini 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 nini.
Wao umewahi kukutana na mtu ambaye alikuwa mtumishi alafu akapiga pafu moja la bangi, alafu akaweuka. Anakuwa ni chizi lakini aliyeshika maandiko. Unakuta tu anahubirigi tu, lakini Mungu hayuko. Utafikiri Mungu ndo aliyemtuma akavute bangi zimueue.
Aya, nitakuchekesha kwa kipengele fulani hapa. Hebu ngoja kwanza.